Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Dr. Julius Keyyu, mkurugenzi wa utafiti, Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania. Mapinduzi ya nne ya viwanda zaidi tunajua ni mwendelezo wa mapinduzi ya tatu ya viwanda, na kama ni maendeleo ya mapinduzi ya tatu ya viwanda, tunafahamu kabisa kwamba mapinduzi ya nne ya viwanda yatashirikisha mambo makuu matatu ambayo ni teknolojia zaidi, lakini vile vile mambo ya kijamii na uhusika wa binadamu, lakini vile vile na mambo mengine ya kibiolojia. Na kwa hiyo ushauri wetu, kwa sababu mimi ni mtafiti, ushauri wetu kwa serikali kwamba kwa sababu mapinduzi ya nne ya viwanda ambacho kitakuwa cha maana zaidi ni kasi, kwamba kitakachotakiwa ni kila nchi au kila mtu ni kasi gani unatembea nayo katika haya mapinduzi ya nne ya viwanda. Na kwa hiyo sisi ushauri wetu, ambayo hasa ni mambo makuu kwa nchi yetu ya Tanzania, kwanza ni serikali kuwezesha katika maeneo yote ya rasilimali watu, lakini na teknolojia, miundombinu na fedha katika nyanja zote. Maana ni pale tutakapoandaa watu wa kutosha walio na umahiri sahihi katika maeneo haya ya mapinduzi ya nne ya viwanda, ndipo tutakapoweza kuwatangulia wenzetu, la sivyo tutakuwa nyuma ya wenzetu. Kwa la kwanza ni serikali kuwezesha wadau wote na taasisi zote katika ngazi ya rasilimali watu, lakini kutenga fedha, lakini vile vile kuweka miundombinu ambayo itawawezesha taasisi mbalimbali na wadau kwenda na kasi ya maendeleo haya ya viwanda. Lakini jambo la pili nimesema kwamba maendeleo ya nne ya viwanda yatahusisha watu. Maana zaidi yale ya tatu tunafahamu ya kwanza zaidi yalikuwa ni nguvu kazi, lakini yakaja ya umeme. Sasa haya maendeleo au mapinduzi ya awamu ya nne, kitu cha pili kitakuwa ni kibiolojia zaidi, kwamba dunia inapotembea mbele na dunia inapoingia katika mapinduzi ya nne ya viwanda, lipo swala la usalama. Na katika swala hili la usalama kutakuwa na usalama wa teknolojia, mambo ya data, mambo ya udukuzi, hilo ni la upande mmojawapo. Lakini la pili kwa Tanzania kibiolojia ni usalama wa watu, kwamba tunapoingia katika mapinduzi ya nne ya viwanda tuna kila sababu ya kujiandaa kama Watanzania kuhusu tunapojilinda kuhusu usalama wa data na takwimu zetu, lakini ni vizuri vile vile tukawalinda watu wetu. Kwa maana gani? Mateknolojia ya viwanda ya awamu hii ya nne itahusu vile vile usalama wa binadamu, kwamba vinasaba. Tunapokuja kwenye swala zima la vinasaba, itakuwa ni sehemu ya mapinduzi ya nne ya viwanda, kwamba kila nchi itapenda kulinda vinasaba vya watu wake. Kwa hiyo ushauri wetu wa pili ni serikali kuwekeza katika uwezo wa watu, katika utaalamu wa watu, na kutengeneza sera, kanuni na miongozo ambayo italinda usalama wa vinasaba vya Watanzania. Kwa sababu kupitia usalama wa vinasaba, mtu akishaweza kujua vinasaba vyako, mtu akishaweza kujua kwamba Watanzania wote wanajitambulisha kwa kinasaba cha aina gani, katika mapinduzi ya viwanda ya awamu ya nne katika usalama wa binadamu, mtu anaweza akatengeneza silaha ya kibiolojia inaitwa biological weapon, ambayo kwa kujua vinasaba mtu anaweza akatumia teknolojia, ndege isiyo na rubani, au akakupigia simu tu na ikaja ikamchagua huyo mtu aliye na vinasaba. Kwa hiyo ni vizuri serikali ikaandaa miongozo, sheria na sera za usalama wa vinasaba vya Watanzania, hasa linapokuja swala la kusafirisha sampuli ziwe za damu, ziwe za mkojo, kwenda nje ya nchi kwa ajili ya usalama wa Tanzania. Lakini la tatu ambalo tunaishauri serikali katika mapinduzi Ya viwanda ya awamu ya nne ni kuimarisha ushirikiano wa tasnia za vyuo vikuu na taasisi za utafiti, lakini na viwanda. Kwa sasa vyuo vikuu na taasisi za utafiti hapa nchini ni vichache sana ambavyo vinafanya kazi pamoja na viwanda. Kiingereza wanasema to link academia and the industry. Sasa katika awamu hii ya nne ya mabadiliko ya viwanda, serikali ni vizuri ikaweka miongozo, sera, lakini hata na sheria ya kulazimisha kwamba ni vizuri kila aliye na kiwanda akafanya kazi karibu na chuo kikuu au taasisi ya utafiti. Na kama hatakuwa na ushirikiano na taasisi ya elimu ya juu au ya utafiti, basi kila aliye na kiwanda awe na idara ya utafiti katika kiwanda chake, ili huu utafiti au hivi taasisi za elimu ya juu, kama kuna changamoto au maboresho ya ubunifu fulani au mazao fulani, iwe hata ni chakula, iwe ni juisi au liwe zao lolote ambalo kiwanda kinataka kulitoa, kiende chuo kikuu na kwenda kutumia wanazuoni au wanafunzi kuweza kufanya utafiti kwa ajili ya maboresho yatakayoweza kufanyika katika viwanda. Ukienda kwa wenzetu kama India, unakuta kama chuo kikuu cha Lovely Professional University LPU ambacho ni mahiri katika teknolojia ya kompyuta, artificial intelligence, cyber security, blockchain. Kampuni zote za kompyuta duniani zimejenga viwanda kuzunguka hicho chuo. IBM, Apple, wote wako pale, na wanachofanya ni wanapotaka kutengeneza zao lolote la kiwandani, wanalipeleka hilo wazo katika chuo kikuu ili wanafunzi walio katika chuo kikuu waweze kulifanyia utafiti, na ule utafiti baadaye unarudi katika kiwanda, wanatengeneza hilo zao au product wanayoitaka, na baadaye inarudi kwa wananchi.
Vitu kama robots zinakuja kufanya kazi ambazo binadamu amefanya. Kwa hiyo kwa maana nyingine kuna baadhi ya kozi ambazo watu wamesomea, robot anakuja kuzifanya, ama zinawekwa kwenye mifumo kama blockchain, vinatumia vitu kama artificial intelligence. Kwa hiyo kama kijana, wanachotakiwa kufanya ni kuelewa hizi teknolojia za mapinduzi ya nne ya viwanda, na akishaelewa atajua yeye kama yeye akae wapi. Kama mfano kama robot anakuja mfano kusoma taarifa ya habari, basi huyu binadamu ataenda kwenye kuandaa habari. Kwa hiyo kwa kijana kuelewa hizi teknolojia za mapinduzi ya nne ya viwanda ni muhimu sana, kwa sababu zitaweza kumuonyesha kwamba kazi gani mapinduzi ya nne ya viwanda itafanya, kwa hiyo yeye afanye kazi gani. Kwa hiyo unakuta tunaongelea sana kwamba ajira kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda zitaondoka, lakini sio kwamba zitaondoka. Wewe mwenyewe kama kijana usipojifunza nini maana ya mapinduzi ya viwanda, ukayaelewa na kujua mapinduzi ya viwanda utaenda kuondoa nini na utaleta nini, mwisho wa siku wewe ndio utakayelalamika kwamba hamna ajira. Kwa mwisho wa siku unafanya kazi au ufanyi, una ajira hauna ajira, kila mtu anatakiwa asome mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwanza nilisoma udaktari, nilikuwa daktari wa binadamu, lakini baadaye nikaenda nikasoma uhasibu. Nilikuwa na uwezo wa kusema kwamba nimefikia mwisho wa kusoma, lakini baada ya kuelewa mapinduzi ya nne ya viwanda na athari yanazokuja kuniletea mimi kama mimi kwenye ajira zangu, mimi mwenyewe niliamua kusoma. Kwa mimi ninachoweza kusema, ina maana watakimbia masomo ya sayansi, lakini wakielewa madhara yanayoenda kutokea, wao wenyewe wataenda kusoma. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kuendelea kuwaelimisha kwamba hichi kitu kinakuja na madhara haya, madhara haya, na baadaye watatuelewa na watachukua hatua.
Fourth Industrial Revolution kwanza hakuna atakayekwepa, na inaleta mabadiliko ya kimaisha kama ambavyo tumesikia. Hizo revolution zote zilizopita zilikuwa ni mabadiliko ya mashine, mabadiliko ya miundombinu, mabadiliko ya processes, lakini hii inazungumzia mabadiliko ya namna ambavyo tunaishi sisi. Inazungumzia hata namna hata sasa hivi hizi simu ambazo tunazitumia sasa hivi tayari kwa wenzetu zishabadilika, wanaona kwamba ni mzigo mkubwa. Kwa hiyo simu zimebadilika, zinakuwa kama kifungo, na unaongea kwenye kiganja ndio unaona message inaandikwa kwenye kiganja. Kwa hiyo Fourth Industrial Revolution inabadilika na inaenda kwenye kila sekta na hakuna atakayeikwepa, hata namna ya kutibiwa.
Sasa hivi kutokana na Fourth Industrial Revolution, sio lazima uonane na daktari. Simu yako tu ya mkononi unaweza ukaitumia kupata kwanza tatizo lako linalokuuma, lakini pia halafu inakupa na dawa ambazo unatakiwa utumie kwa kujitibu. Kwa hiyo imeenda kwenye kila eneo. Kwenye kilimo sasa hivi tunaweza tukatumia tu simu, unapiga picha jani la mmea, halafu ile jani unaangalia, unajua magonjwa gani ambayo yako kwenye mmea. Kwa hiyo imeenda kwenye kila sekta na hatuwezi kuzikwepa. Naumia sana nikiona vijana wanakwepa masomo ya sayansi na teknoloji. Haya masomo ni marahisi sana ukiamua tu kuyaingia. Kuna mawazo tu ambayo yamejengwa potofu na hisia potofu kwamba haya masomo ni magumu. Kwa hiyo ninatoa wito kwa vijana kwamba sasa wanatakiwa waingie tu kwenye haya masomo ya sayansi na teknolojia, na huko watajifunza hizi teknolojia ambazo tunazizungumzia sasa hivi ambazo ziko kwenye Fourth Industrial Revolution. Juzi nilikuwa na mgeni mmoja kutoka Finland, alishangaa alivyoona nina vijana wengi ninawafundisha, akasema huko Finland hawana vijana. Nikamwambia tatizo ni nini akina mama wa Finland mmekataa kuzaa? Akasema lakini sasa tutategemea vijana wa Tanzania na nchi zote watakuwa ndio vijana wa nchi zetu za Ulaya, kwa sababu nchi zote za Ulaya sasa hivi vijana hawapo. Kwa hiyo vijana wakijiendeleza wana nafasi kubwa ya kutumika katika sehemu zote duniani, kwa sababu haya mapinduzi ya nne ya kilimo, sorry, ya viwanda yenyewe hayaangalii taifa. Mtu anaweza akaenda akafanya kazi popote akiwa yuko hapa hapa nchini.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.